Mji mkubwa sana wa kibiashara wa Tanzania, Dar es Salaam. Hapo pana restaurant moja nzuri sana ambayo mwanaume mmoja maskini aliyevaa nguo kama ombaomba aliingia kwenye restaurant hiyo. Watu wote wakaanza kunong'ona chini chini, inakuwaje tule sehemu hii na huyu bwana ameingia, hatuna uhakika, lakini ukimsogelea pengine ananuka sana. Kwa nini tunakula sehemu moja na mtu wa design hiyo? Maria aliyekuwa mhudumu wa restaurant hiyo akasogea akamsalimia kwa furaha kubwa bwana huyu mzee aliyejiweka katika hali ya kuonekana kama ombaomba. Maria akamwambia, unahitaji chochote nikusaidie? Huyu bwana akajisikia vizuri sana kwa namna Maria alivyompokea. Huyu bwana akasema ndio. Akaagiza chakula, Maria akamletea chakula cha kutosha, akala. Huyu bwana meneja wa Maria akamuita akamwambia, huyo mtu uliyemleta ukampatia chakula hapo, asipolipa tunakata kwenye mshahara wako. Maria akasema hakuna neno tena. Maria akajipatia wakati wa kutafakari, akasema ngoja niende pale. Akafika kwa yule mzee. Wakati yule mzee anataka kutoa pesa, Maria akamwambia hapana, usitoe. Leo ni siku ya kusherehekea uanzilishwaji wa restaurant yetu, kwa hivyo hiki chakula umepewa bure bila malipo yoyote. Hongera sana mzee. Mzee yule alifurahi mno. Maria akasafisha vyombo akavitoa, mzee akaondoka. Kuangalia vizuri, kulikuwa kuna noti imeandikwa pale pembeni, yaani karatasi imeandikwa pale pembeni, imeandikwa hivi: Dear Maria, asante sana kwa kunitriti vizuri kiasi hiki. Mimi ndo mmiliki wa hii restaurant. Nimejifanya kuwa ombaomba ili nione watu wangu wanatriti vipi watu wasiojiweza. Kwa hiyo kwa kunitriti vizuri hivi, ninakupromoti wewe ndo utakuwa manager wa restaurant hii. Hongera sana kwa nafasi hii mpya unayoipata na kutakia kila la heri. Ovid TV.